Lakini mtu atajiona yeye gentleman, wanawake mimi wananipapatikia, wanakuja mwenyewe, wanakuja wenyewe. Mimi wanawake wananipapatikia, wanaingia wenyewe hapo, wanajigonga. Na moto utakuja, lakini haujigongi, utaingia moja kwa moja. Sawa, kuna watu wako namna hiyo. Na mwanamke mwenyewe mwingine vile baya akishajiona mrembo, mimi wewe ndo wakunioa mie wewe, mimi ndo wakunioa mie wewe, mimi si wakukaa na wewe eti. Na wewe mwanamume usiregee akikwambia mwanamke kama hivyo, akishajiona kwamba ana umbile zuri, mimi si wakukaa na wewe, mwambie wewe wakukaa na funza na wakukaa motoni. Si hata kukaa na wewe, mwambie funza liko. Kaburini funza lipo. Hata mtu awe na kiuno kama mtungi, chote kitafyekwa. Kitafyekwa chote kiuno hiyo. Funza anamengua tu. Anamega tu. Na alikuwa akijiona ana kiuno kizuri, akipita mbele ya watu, watu mswalie mtume, eti watu wanamswalia mtume kwa kiuno. Watu wahuni hawa. Yaani nyinyi hamjaona pahala, wallahu, hamjaona, hamjawahi kuona pahala pa kumswalia mtume isipokuwa mwanamke awe na kiuno kinene. Hamjaona pa kumswalia mtume isipokuwa muone mwanamke basmati kavaa ile kakonda hivi, alafu akenda anajitikisha. Jamani, mtu sihadaike jamaa, makalio mengine ya sindano, hayo makalio mengine ya sindano. Na makalio ya sindano leo natoa dalili zake zijulikane kabisa, maana watu msibabaike. Makalio ya sindano ni yale ambayo yana ncha, yamekuwa kama mnara. Asije akakubabaisha mtu ukaona, jamaa bwana, mke wangu siku hizi mambo mazuri, kumbe kapiga sindano, kalio limetoka huko. Nguo zinatoboka huku pembeni kwa ncha ya makalio. Hatari. Vitu vilikuwa vyenyewe vinajulikana, na sisi tumeambiwa tuyaendee yaliokuwa mazuri, na mazuri sio yale ambayo unayataka kwenye nafsi yako. Matamanio, mtu kuabudu matamanio yake pia ushirikina. Matamanio ikawa nafsi yake inachotaka nafsi yake anakipa. Ameona mwanamke, ameona gari, ameona hichi, kila anachokitaka kwenye nafsi yake basi anajitahidi hiyo nafsi kuipa. Huyo ni mshirikina.